Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, niite J4J nikiwa na Maston nakutana na kocha wa timu ya AB1 Simba, wanapenda kujiita kama na hivyo, yaani wenyewe ambao kuwa wanaua kila mara. Tunataka tuongee na kocha tuweze kujua mengi zaidi ambao yalikuwa nje ya pazia na ambayo tumeona kwenye mchezo huu hapa wa kwanza baada ya kutoka kwenye adhabu ambayo ilikuwa wakipewa. Habari ya saizi mheshimiwa?
Nzuri.
Kwa majina pale.
Kwa majina anaitwa Nyandwi Vincent.
Na kocha, tuambie, tulikuwa kwa kwenye adhabu na adhabu imekwisha. Tukafikiri tunakuja na nguvu mpya, kazi kubwa sana kwa maana ligi iliyopita haukushiriki. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini mpaka sasa?
Ya nadhani kwa watu wengi walikuwa wamesubiri kuiona timu, ndio maana watu wamekuja kwa wingi. Pia tumeandaa ushindi katika mchezo wa leo, lakini mpinzani amekuwa mzuri, maana tumepanga mipango yetu, lakini mpinzani ametibua kila mpango ambao tuliandaa juu ya mchezo huu.
Mashabiki wanasema kuwa mechi zote yaani kwenye pool yenu hii hapa ndio mechi ambayo unaweza kusema ni nyepesi sana, yaani ndio timu ambayo unasema nyepesi ambayo unakuja kukili, lakini inakuja kukwama hivi. Tutarajie nini Jumatano kati ya wewe na Club United, mpinzani wako mkubwa sana kwa hapa nyumbani?
Mimi nikidhani kwenye ligi hakuna timu ndogo, hicho cha kwanza watu wajue. Wakati timu inakutana na timu nyingine ambayo ina profile kubwa, lazima ajiandae, lazima ajipange. Kwa hiyo mpinzani amejipanga, na hatukufanikiwa kupata ushindi, tumeenda sare. Pia tumpongeze mpinzani, pia na yeye alikuwa mzuri.
Tuambie sasa tutarajie nini mechi ya wewe na klabu hii Jumatano, Club United?
Nadhani ambapo kuna mistake mimi na tekniki yangu tumeona, na nadhani tutafanya mazoezi ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo wa Club United. Na imani tukirudi katika uwanja wa mazoezi tena tutarudi katika uwanja wa mechi na timu itafanya vizuri.
Tunatarajia nini mechi ya mwisho wewe na R1, kwa sababu R1 mpaka sasa ni mtu ambaye anashikilia kombe la Kasako na kuonekana kuwa bingwa wa ligi iliyopita. Ulikuwa haupo, lakini utakuja kuvunja ubingwa wake au utakuja kubali na wewe awe bingwa zaidi yako?
Mimi nadhani katika game ambazo zimebaki kwangu ni finali, na hakuna mpinzani ambaye mimi namuogopa. Nina imani nitachukua pointi 6 ambazo zimebaki.
Tutarajia utakuwa wa kwanza kwenye kundi hili kwa sababu kila mtu kwenye kundi mpaka sasa hivi wana pointi moja moja muhimu. Kwa hiyo tutarajia utakuwa na pointi 7 muhimu ambazo kutoka nazo kwenye kundi.
Malengo yangu mimi ya hii group nitoke wa kwanza, ndio malengo yangu. Na pia nina imani nitatoka wa kwanza kwenye kundi.
Labda wewe kwa baada ya kimya sana kama kocha, ukitoka wa kwanza kwenye kundi, ni timu gani ambayo unatamani au unapenda ukutane nayo uweze kumwambia kwa nilienda kule kujipanga upya nije nikuoneshe nguvu zangu ambazo niko nazo, sio ile ambayo nilinyongewa kipindi kile?
Mimi nadhani nikitoka hatua ya makundi nikienda hatua ya mtoano, yoyote yule ambaye atakuja mbele yangu nitamkabili, kwa sababu kila mpinzani inabidi nimfunge ambaye atakuja mbele yangu.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, nilikuwa naongea na kocha wa timu ya AB1 Simba, wanapenda kujiita kama na hivyo, na anakuambia kuwa mashabiki mkae makini kwa sababu ushindi lazima. Mechi ambazo zilizobaki zote mbili kwake ni finali, na anasema zote atatendea haki, atatoka na pointi 7 muhimu kwenye kundi hii. Bana, kama ukijua msomo wa kundi hii hapa, wote wako sawa, lakini nafasi ya kwanza atachukua AB, nafasi ya pili atachukua Power Boy, nafasi ya tatu atakuja sikia klabu, nafasi ya nne atachukua L1. Lakini wote wanne wako na pointi 1, ila hawa hawajafungua lango lolote lile, ndio maana wanachukua nafasi ya kwanza kwa sababu wenyewe hawajaandikisha bao lolote lile kwa mechi hii hapa leo. Bwana, asante kwa muda wako. Niite J4G kijana Mairi Tanzania, base camera, nikiwa na Maston wakishirikiana na Director M kwa kukuletea video kali kama na hizi. Asante, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.